Ambaye huyu anatengeneza vifungashio, yuko Iringa, na vifungashio vinavyotengeneza Mheshimiwa Rais vinasababisha sasa katika nyanda za huku hakuna kiwanda chochote cha vifungashio ya hiki hapa, na wanavipata kwa bei ambayo ni ya chini sana, na hiyo yote TADB tumewapatia mkopo. Lakini ukitoka hapo Mheshimiwa Rais, kule kanda tumekuwa tunawafinance wateja wa korosho. Korosho ni kati ya bidhaa ambazo zinaingiza fedha nyingi za kigeni Mheshimiwa Rais. Pamoja na korosho hatuna wamekuja hapo, kwa mfano kama pamba, kahawa. Mwaka huu mpaka kufikia leo ninapoongea tumekwisha toa shilingi bilioni 97 ambazo zimekwenda kufinance kahawa pamoja na pamba. Vyama vingi vya ushirika vilivyokuwa vimekufa especially vya pamba, sisi ndio tumevifufua. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko kwenye msimu, tunaamini kwamba hata changamoto ambayo tunayo kama nchi pamoja na nchi zingine za foreign currency zitapungua, kwa sababu sisi tumekuwa tunajaribu sana kutoa mkopo kwenye haya mazao ambayo ni kwa ajili ya kuexport ili kutuletea. Huyu ni mteja wetu ambaye kwa kweli ana export hizi korosho zake kwenda nje na anafanya vizuri, yuko Tandahimba Mheshimiwa Rais. Asante. Huyu
Haya, asante, hongereni sana. Asante.
Mheshimiwa Rais, huyu pia naye ni mteja wetu mwingine ambaye ana export. Haya ni maparachichi, kiwanda chake kinaitwa Eat Fresh ambayo tumempatia mkopo pale kwetu na anafanya vizuri sana. Hadija yule binti. Kwa hiyo amekuwa anafanya vizuri sana Mheshimiwa Rais, na unaona maparachichi ni ya kiwango cha ambazo anakwenda na nje ya nchi katika masoko ya Ulaya. Ndio Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao mradi ambao tunafanya wa TIP3. Hawa ni faika Tanga Fresh pamoja na Asasi katika mradi wetu wa TIP3 ambao tumekuwa tukiwapatia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza viwanda vya kuchakata mazao, kwa sababu tumekuwa tunaona kwamba kuna changamoto katika nchi yetu. Tunao wafugaji ambao wanalalamika kwamba hawana soko, tunavyo viwanda vinavyolalamika kwamba havina raw material. Kwa hiyo hiyo tunaita kwamba ni market failure. Kwa sisi tulichokifanya ni kujaribu kuingiza interlinkages kati ya wanaozalisha pamoja na wanaotengeneza. Sasa katika mradi wetu wa TIP3 tumeona sasa tumeunganisha viwanda pamoja na